Naam, siku zote wanakuambia haraka haraka haina baraka, na methali za wainjilisti au kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Bible wanakuambia siku zote kabla ya kuanza chochote kile, basi anza na Mungu. Ngoja nikusalimu mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Amani ya Mwenyezi Mungu ipate kwa pamoja nawe mahali popote pale ulipo. Nikusalimu kulingana na hali na majira ya muda huu na nchi ambayo endelea kufata matangazo yetu kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Dinamike Malembeni jina langu. Karibu siku ya leo mpenzi mtazamaji, tuje tufanye uchambuzi kuhusiana na hali ya usalama kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo ambayo mpaka sasa inakuwa ya kusuasua kila mara unapoendelea kusikia milio ya risasi, mapambano ya hapa na pale, na vile vile majibizano ya silaha kati ya waasi au tuseme na jeshi la taifa la FARDC, na huenda wakati mwingine unakwenda kusikiliza taarifa za habari za majibizano za silaha kati ya FARDC vile vile na wazalendo, huku kukiwa na sababu za sitofahamu ambazo zinaendelea kati ya makundi hayo pale ambapo wanakwenda wote kumiliki na kukaa sehemu moja na hatuko kule, mpenzi mtazamaji, na yote haya ni kutafuta saini inayokwenda kusainiwa huko Doha au tuseme huko Marekani kwa Donald Trump, ambapo kila mara kunakuwa na harakati na michakato ya kwenda kutafuta amani katika serikali ya Doha huko Qatar, na vile vile siku za hapa mbele kutakwenda kufanyika na saini ya amani kati ya serikali ya Rwanda na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika bara la huko Marekani, tuseme nchini Marekani kwa Rais Donald Trump. Lakini mpenzi mtazamaji, ni kwamba habari tulizo nazo na ambazo tunahitaji kuzifanyia labda uchambuzi ni kulingana na kikatasi ambacho kilikwenda kutolewa na mawaziri au tuseme madaktari wanaokwenda kumzunguka rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye siku za hivi hapo mbele watakwenda kusaini mkataba wa amani na serikali ya DRC. Lakini ghafla tu, kulingana na gazeti la Pepele News kutoka nchini Kinshasa, ni kwamba kuna kibarua ambacho kinazunguruka ambacho kinakwenda kuonesha hali ya kiafya ya rais wa Rwanda Paul Kagame kuto kushiriki katika mkutano huo wa kusaini mkataba wa amani huko Marekani. Ni kwamba rais wa Rwanda Paul Kagame anaripotiwa kuwa ni mgonjwa na siku za hivi atakwenda kufanyiwa operation ya ubongo. So serikali ya Rwanda, kulingana na jambo hilo la rais wao wa Rwanda kwenda kufanyiwa operation ya ubongo, ni kwamba hatoshiriki saini ya mkataba wa amani huko Marekani. Ni mkataba ambao siku za hapa mbele watakwenda kusaini na nchi ya Marekani. Hivyo kulingana na gazeti la Pepele News ni kwamba rais wa Rwanda hatoshiriki katika mazungumzo hayo na katika kusaini mkataba huo wa amani ambao unaelekea kutoa majeshi yote mashariki mwa nchi ya Kongo, hususa katika jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini na maeneo mengine ya jimbo la Ituri. Ni kwamba majeshi yote yanatakiwa kuondolewa kutoka majimbo hayo matatu au sehemu zote zilizo chini ya miliki ya waasi wa M23. So mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna kwenda kusainiwa mkataba wa vurugo zote zikwende kumalizika katika nchi ya Kongo. Waasi wanaosadikika kuwa chini ya uongozi au chini ya serikali ya Rwanda basi wajitokeze na watoke katika maeneo ambayo wanakwenda kuyamiliki na kurudi katika maeneo yao. Ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na serikali ya kimataifa na mataifa vile vile kati ya Rwanda na Kongo kwenda kuanzisha safari ya amani na kwenda kusaini mkataba wa amani kwenda kumaliza vurugo zote na vita. Lakini ghafla kulikwenda kutokea na kibarua hicho ambacho serikali ya Rwanda inakwenda kuomba radhi na msamaha kwa Umoja wa Mataifa na nchi zingine zote zile, na wale ambao walikuwa wanasubiri mkataba huo kwamba wao hawako tayari, na walikwenda kuomba kwamba kikao hicho au mazungumzo hayo ya kwende kura, yani waende kurudisha au waendeshe siku nyingine pale mbele, waahirishe, na manake waahirishe kikao hicho ili mradi kifanyike siku nyingine au tarehe zingine za pale mbele kuliko zile tarehe ambazo walikuwa wamekwenda kuzipanga kwenda kufanya au kusaini mkataba huo. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndilo au tuseme ndilo gazeti ilikwenda kutaarifu hivyo, au ndio habari iliyoko sasa ya rais wa Rwanda Paul Kagame kutokwenda kushiriki mkataba wa amani kulingana na afya kama walivyokwenda kuripoti madaktari wanaokwenda kumzunguka rais huyo. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa na ya kuchangia, labda ni Kujibu tu au kwenda kutuambia kulingana na maoni yako katika mtazamo wako na kule ambako kunakwenda kuelekea serikali ya Rwanda. Je, una uhakika kwamba Rwanda itakwenda kuyatoa majeshi yake katika nchi ya Kongo ili warudi nyumbani kule ambako walikuwa mwanzo? Na je, kwa mtazamo wako mpaka tunakuelekea au mpaka Rwanda na serikali ya Kongo wanapoelekea, je, kuna suluhisho la amani au kuna njia yoyote au kuna sura yoyote ya kuonesha kwamba kutakuwepo na amani kati ya Rwanda na Kongo? Na je, kuhusiana na ripoti hizi vile vile za rais kuwepo, rais kutokuwa na afya nzuri na kwenda kuripoti kwamba watakwenda kuahirisha siku zao za kwenda kusaini mkataba kulingana na afya ya kiongozi wao wa Rwanda. Asante sana, karibu tukwende kuchangia pamoja uchambuzi huu. Jina langu niite Dynamique Malembe wa TKTV, ni mimi na aliyoko nyuma ya kamera mwite Pepewe Wilonja. Karibu katika matangazo yetu ya kila siku na matangazo yafuatayo hapo baadaye. Kwaheri.